Habari ya wakati huu tena mtazamaji wa nPoint, nikukaribishe tena hii leo katika kipindi cha Ijue Sheria, ambapo hapa tunazungumza masuala mbalimbali yanayohusu sheria. Tutapitia kujua sheria inasema nini, hususan sheria za hapa Tanzania. Lakini hii leo nitakuwa na mwanasheria ambaye atatupitisha katika sheria ili kuweza kufahamu yale ambayo sheria inazungumza. Na hii leo tutakuwa na mada ambayo inahusiana na ubakaji kwa wanandoa. Hii imekaaje kisheria? Kwa kuanza, hebu tupitie taarifa ambayo iliripotiwa na DW mnamo tarehe ya 17 mwezi wa kwanza 2020, ambayo iliripotiwa kuwa ufalme wa Eswatini unaimarisha haki za wanawake walioolewa. Taifa hilo lilianzisha sheria ya kuwafungulia mashtaka wanaume wanaowabaka wake zao. Lakini mwanaume mmoja ambaye alikuwa na umri wa miaka 34 aliyefahamika kwa jina la Dlamini alikuwa mtu wa kwanza kushtakiwa kwa madai ya ubakaji kwa kufanya tendo la ndoa na mkewe bila idhini ya mke wake. Lakini hapa kwa kutumia sheria ya makosa ya kijinsia na vurugu za nyumbani ambayo ilijulikana kama SODV, yani SODV ya mwaka 2018, ambayo inakataza tendo la ndoa kati ya mume na mke bila kupatikana idhini kwa mmoja wapo. Yaani mwanaume na mwanamke wanapokuwa wameoana, kama mmoja hana idhini, hajatoa idhini au kubaliana, basi sheria hii ndipo ambapo inafanya kazi. Lakini polisi walimtia mbaroni Dlamini na kumshtaki kwa kosa la ubakaji, kwa maana alifanya au alihitaji kufanya tendo la ndoa na mke wake pasipokuwa na idhini kutoka kwa mke wake. Sasa hii imekaaje kisheria? Kwa mujibu wa sheria ya Tanzania, sheria ya Tanzania haitambui ubakaji kati ya mke na mme au kwa wanandoa. Sasa hapa ndipo ambapo tunaungana na mwanasheria. Yeye atatujuza au atatupitisha hapa katika sheria hii ya Tanzania kujua kwa kina zaidi imekaaje katika swala hili la ubakaji kwa wanandoa kisheria. Karibu sana mwanasheria.
Asante sana, naitwa Dedan Samson Kapongo, ni wakili kutoka 12 Attorneys. Pia ni mwenyekiti wa shirika lisilo la kiserikali liitwalo LASDO. Tunahusika na masuala ya utoaji wa elimu ya kisheria na haki za binadamu. Nimependa mada yako na nimefurahi kuwa pamoja na wewe.
Karibu. Karibu sana.
Na
Hebu tupitie sasa, tuangalie kwa kina hapa sheria inasemaje kuhusiana na hili kwamba nimepitisha hapa kidogo kwenye taarifa ambayo ilitolewa na chombo cha habari cha DW mnamo tarehe ya 20 tarehe ya 17 mwaka wa 2020 ilitoka taarifa hii kwamba iliripotiwa moja ya sheria ambayo inatumika katika nchi hiyo ni sheria ya masuala ya kijinsia.
mm, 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 ndio.
Sasa kwa hapa kwetu Tanzania, sheria yetu ya Tanzania haitambui ubakaji kati ya mme na mke au kwa wanandoa.
Mm, mm, mm.
Hii imekaaje kisheria?
Uko sahihi, yani sheria yetu inayohusika na masuala ya ndoa haijaweka kabisa kama ni kosa kwa mume kulazimisha kufanya tendo la ndoa na mkewe. Haijaweka kama ni kosa si tu la kijinai, kwa maana litakao kuwa linaadhibiwa na kanuni ya adhabu, ama si kosa pia hata la kimadai, kwamba mke hawezi kwenda kusema mume wangu amekuwa akinilazimisha kufanya tendo la ndoa na akaomba fidia labda. Na hili linakuja kimsingi kwa sababu gani? Hebu tuangalie kwanza tafsiri ya neno ubakaji kwenye sheria ya kanuni ya adhabu, sheria namba 16 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2022. Katika kifungu chake cha 130 kinaeleza kabisa kosa la ubakaji ni kosa dhidi ya mwanaume aliyemwingilia kimaumbile au kujamiana na mwanamke bila idhini yake. Na imesema ni mwanamke bila idhini yake, ama kwa mtoto, kwa msichana, kwa binti aliyekuwa chini ya miaka 18, hata ikiwa idhini yake imetoka bado ni ubakaji.
Bado ni ubakaji.
Ila ikaweka sasa mazingira namna gani unasema hapa kuna ubakaji. Katika yale mazingira ndipo ikaanza kabisa na kifungu kidogo cha 2a kinasema kabisa ili kuwe na ubakaji mwanaume huyu anatakiwa ashiriki tendo hili na mtu ambaye si mkewe. Umeona? Yaani imeweka kabisa kitu cha kwanza, anatakiwa asiwe mkewe.
Hebu hiyo iweke vizuri kwanza, irudie kwanza.
Kwa hiyo kuwa mkewe inamuondoa kabisa kwenye ubakaji.
Ubakaji. Kwa hiyo hahukumiwi kwa lolote.
Hahukumiwi kwa sababu inasema kwanza asiwe mkewe huyo mwanamke. Alafu baada hapo sasa ndo nakuja haya mazingira mengine kwamba hakutoa idhini, ama alitoa idhini akiwa amelewa, ama alikuwa ni kichaa, ama ni mtoto mdogo. Hata kama ametoa idhini umemshawishi wewe mtu mzima, lakini la kwanza asiwe mkewe.
Mke wake.
Kwa hiyo kumbe akishakuwa mkewe tayari inamuondoa
Kwenye kosa la
kwenye kosa la ubakaji. Lakini imeenda mbele kidogo, panapokuwa sheria iko namna hii, inapotoa katazo au amri huwa inatoa na exception yake kwamba katika mazingira gani hii amri inaweza isi apply au isifuatwe. Sasa yenyewe imeenda mbele kidogo, inasema kwa mke unaweza ukashtakiwa kubaka ikiwa tu mlikuwa na separation, yani mmetengana. Na separation haimaanishi wewe umeamua tu kuondoka nyumbani au mke kaondoka.
Nimeamua nisafiri kidogo.
Separation hapana. Separation inayosemekana hapa ni lazima mahakama imehusika katika kutoa order ya separation.
Talaka.
Kuna talaka na separation. Unajua watu wengi hawafahamu separation kwa Kiswahili tusemaje?
Oh.
Kutengana.
Kutengana.
Yani wewe mwanaume au mwanamke kwenye ndoa unaenda mahakamani una petition kuomba kutengana. Labda umeona sasa ghadhabu ni nyingi nyumbani, una amani, unasema ngoja tutengane kidogo kwa muda fulani, miaka 5. Mahakama sasa iseme nawatenganisha kwa muda huu. Sasa kipindi kile cha utengano, baada ya kipindi cha utengano kikiisha, ina maana mnarudi pamoja.
Kwa baada ya utengano mnaweza mkarudi pamoja.
Lakini sasa kwenye kile kipindi cha utengano ambacho mahakama kimeidhinisha, pale sasa ukilazimisha kufanya naye tendo la ndoa, ndo anaweza akakushtaki kwa ubakaji, na lazima aonyeshe uthibitisho kwamba nilipewa oda ya separation.
Lakini hatuna talaka, hatujatalakiana.
Hakuna talaka hapo.
Sasa nambaka vipi na wakati bado hatujatalakiana? Bado ni mke wangu.
Sasa ile separation ilisema kabisa kwamba hauta, maana separation ni kama vile umeomba kwamba mimi na huyu tusionane.
Tusionane kwa.
Tusiwe tunaishi pamoja. Sasa kwa sababu ile mahakama imeibariki kwamba nyinyi hamtaishi pamoja. Of course mazingira haya ni hayajai kutokea, ni machache sana watu wanafanya hivyo, lakini sheria imeruhusu kwamba mnaenda kuomba separation. Sasa ikitoka order separation, ndipo pale unaweza mwanamke akasema nilibakwa kama mwanaume alitumia nguvu baada ya order ya separation. Na mazingira mengine ni katika dini ya wenzetu upande wa Waislamu. Waislamu wana talaka tatu. Kuna talaka 1, 2, 3. Talaka ya pili inaweza ikawa maana yake nenda nyumbani ukajifikirie alafu rudi tena.
Alafu rudi tena.
Sasa katika mazingira kama yale, na kama bas na nani hawa wanaohusika na masuala ya dini na talaka, wakathibitisha kwamba huyu mwanaume katika kipindi hichi alichomwingilia huyu mwanamke kimwili, kulikuwa na talaka 2 ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba walikuwa wametengana, ili warudi tena inabidi hizi talaka azifute, ndivyo warudi tena. Katika mazingira hayo ndo unaweza ukasema mwanamke amebakwa. Lakini kama ndoa ipo na hawa watu wanaishi pamoja, mwanaume hawezi kushtakiwa kwa kosa la kubaka.
Siku nyingine usisite tena kufika katika kipindi.
Nashukuru na nitafurahi sana kualikwa tena na tena.
Asante sana mwanasheria msomi.
Asante.
Wewe ni mwanasheria msomi.
Ndio.
Haya. Basi mtazamaji, mpaka kufikia hapo tunafika tamati katika kipindi chetu cha Ijue Sheria hii leo, lakini nikuombe tu ya kwamba usisite kuungana nasi wakati mwingine katika kipindi ili tuweze kupitia kwa pamoja yale ambayo yako kisheria na kuweza kufahamu kwa kina zaidi. Nikuombe tu ya kwamba endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la nPoint TZ, lakini kule YouTube utatupata kama nPoint. Nikutakia wakati mwema hadi siku nyingine.
Mimi naitwa Mbonea Daniel. Tafadhali uwe na siku njema.